Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Nimechukua my time, nimechukua my duty kupongeza. Kupongeza. Nasema ni chungu sana, ni chungu sana, ni chungu sana kuona Good Samaritan anatoka mahali anakuja kusaidia John wakati alipigwa na wajangili. So Good Samaritan hawa, kuna Good Samaritan wawili nataka kuongea juu yao na kuna mmoja nataka kuongea sana. Good Samaritan wawili nataka kuongea juu yao. Good Samaritan ya kwanza na huyo kijana anaitwa Carter, Director Carter. Kama watu hamjui, sisi tulikuwa tuna watch through KTV kitambo sana. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Director Carter. Director Carter alikuwanga cameraman. Director Carter alikuwa yeye pia anahoji watu mambo ya latest hapa hapa tu. Yeye ndio hero yangu. This man is a hero. According to me is a hero. Kwa sababu gani? Amesave life ya mtu. Amesave life ya brother yake. Hata kama hajazaliwa na yeye. Amesave life ya mayatima. Amesave life ya John. Na huyo jamaa ni John. Alafu Good Samaritan nataka kuongea juu yao tena kupongeza ni mafans, mafollowers ambayo walijitolea kwa maoni yao, kwa pesa zao, kwa fikira zao kusaidia nani? John. Hao ndio my hero, my heroes, my heroes. So huyu jamaa ndio huyu hapo unamuona hapo. This is what time alikuwa anafanya na Director J wakati alikuwa anashika video hapo. Hiyo ndio yeye wakati alipatikana kwa hospitali. Hiyo picha ya katikati ni yeye wakati alipatikana kwa hospitali pale na John. Hapo ni bado ni yeye, picha yake zamani ambayo alikuwa anafanya kazi. Anaitwa Director Carter kama mjui. Director Carter pia ni kijana moja, ni mtu ambaye anasema masetbook. Yeye ni mtu wa kuact masetbook pia anafanya. Huyu Director Carter pia kuna kwa YouTube moja pia aliojiwa ambayo YouTube inajulikana kama Sandra. I think many people wanajua Sandra. Ambao Sandra ukilemea ukikumbuka Abdalla, Jackson Abdalla huko Sandra akina na Sandra hao. So Director Carter aliojiwa pale pia na Sandra. So kitu all and all hizo siongei kwa sababu namguzia ndio mjue ni nani huyo kijana ambaye alisaidia John. Huyo kijana ambaye alikoa John kwa mkono ya wakora. Ambao sana John sahii anapata nafuu. Kwa sababu kama angekuwa huyo kijana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuma huyo kijana anaitwa Director Carter, John sahii tungekuwa tunaongea mambo zingine tofauti. John angeumia zaidi, huyo John saa ingine angeuliwa. Kwa sababu gani? Hatujui lengo ya wale jamaa kukuja kumvamulia ni nini. Lakini tulishajua lengo na tukapata, kwa sababu John alisema bila walikuwa na mmoja, bila walikuwa wanaongea na yeye, bila walikuwa wanamtesa. So my heroes, Carter, you are the first hero ambao lazima niongee juu yake, na hata hii video nimekutengenezea wewe. Kwa sababu gani? You are the hero. Kwa nini nasema Carter wewe ni you are the hero? Hata kama huna job, hata kama una hustle, hata kama huna any, you are hero. You are hero ndugu yangu. Kwa sababu gani? Umesaidia mtu ambaye hamjui, umesaidia mtu ambaye wewe ulimuona tu kwa YouTube, umesaidia life ya binadamu, umesaidia mtoto ya wenyewe, umesaidia mtu orphan, kwa sababu saa ingine hujui kama huyu jamaa ni orphan. Umemsaidia kwa mkono ya wagenge. You are the hero. Si watu natukujia hapa na Chebukati, Chebukati ndio the hero, kwa sababu Chebukati amekupea kura, umeshinda, you are the hero. No. Sisi tunaangalia hero ambao unasaidia life ya people. You are the hero kuliko Chebukati. You are the hero kuliko wale ambao walikuwa wanapita kwa hiyo barabara hakumsaidia. You are the hero kwa mtu ambaye alichukua time yake kumleta hospitali. You are the hero kwa wewe umekaa naye kwa hospitali na hujui. You are the hero. Umepea life yako risk ukaleta na hospitali. Unajua watu wengine wanaepa kwa sababu gani? Ya kesi ya polisi. Lakini you are the hero. Umemake sure jamaa ako kwa hospitali. Amefanyiwa hata kama first aid. You are the hero. Kuleta Director J ajue huyu jamaa ameumia. You are the hero. Kupea Director J ajue jamaa alivamiwa na majambazi. Carter, Director Carter, mimi nakupongeza ndugu yangu.
Hakuna kitu yote inaweza kukulipa, wala hakuna kitu yote inaweza kupea. Maneno inaweza kupea ni kukusifu, maneno inaweza kukupea ni kupongeza, maneno inaweza kukupea ni kuombea Mwenyezi Mungu uendelee kukua na hiyo roho, uendelee kukua na hiyo moyo, uendelee kukua hivyo, ili unaweza saidia mtu mwingine, hata saa ingine dada yangu, au saa ingine ndugu yangu, au saa ingine mama yangu, au saa ingine jirani yangu, au saa ingine bibi yangu. Ndugu yangu Carter, umefanya kazi muhimu sana. Ndugu yangu Carter, sijasikia watu wengi wakukusifu. Sijasikia watu wengi wakupigia makofi. Mimi wacha nikupigie makofi. Sijasikia watu wengi kukutolea kofia. Mimi nimekutolea kofia. Sijasikia watu wengi ya kukupongeza. Lakini mimi nimechukua time yangu, nimetengeneza hii video ili nikupongeze ndugu yangu kwa kazi umefanyia John, kwa life umesave. Ndugu yangu, kama ingekuwa wewe, kama ingekuwa wewe, kama ingekuwa Mwenyezi Mungu na wewe, John sahii hatungejua iko wapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutuma pale uende usaidie huyo kijana anaitwa John ambaye alijitolea kwa roho yake kusaidia family ambayo ilikuwa imeshavunjika, already imevunjika. Amekuja kutoa siri, lakini kuna wale ambao wamekaa chini wakamchorea, wale wamekaa chini wakampangia ili amvamie wakati alikuwa anafanya biashara zake ya hoka. God bless you my brother. God help you my brother. Director J, God reward you. Director anaitwa nani? Director Carter, God reward you. Director Carter, God bless you. Director Carter, kuwa na hiyo moyo kwa kila mtu ambao utaona, msaidie ndugu yangu, usimwache. Wala usimuone akiteseka, mwache ndugu yangu. Kwa sababu gani? Wewe you are the hero. Ndugu yangu, you are the hero. Ndugu yangu, you are the hero. Mzee Carter, you are the hero. Na kuombea dua, na kuombea sana, uendelee kusaidia watu kama hawa, endelee kupongeza watu kama hawa, endelee kulinda watu kama hawa. Director J, director anajiita Director Wu, anajiita Director Carter. Unajua you are my hero. Ikitoka wewe inakuja my hero ni Director J. You are the hero. Kwa sababu without Director J hatukujua John. Without Director J John hangesaidika, lakini angesaidika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa sababu without them, kwa ujuu ya Mwenyezi Mungu, si mtu asione nafanya shirika. Without Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia Director J, kupitia Director Carter, kupitia wafuasi au ma followers, John hangesaidika. John amesaidika kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia tena Director J, tena kupitia Director Carter, tena kupitia ma followers. Hawa ndio sasa kwa dunia sasa hivi vile tuno the heroes are Director Carter, Director J and fans and followers ambao wanatuwatch YouTube zote. Ana watch YouTube ya Director J, ana watch YouTube yangu. Hao ndio sasa mahero. Nawapongeza sana kwa sababu pesa yenu imefanya kazi, kwa sababu wasia zenyu imefanya kazi, kwa sababu juhudi zenyu imefanya kazi. So nyinyi wote ni hero, lakini hero ya leo tunaongea juu yake ni huyo kijana unamuona picha zake hapo. Ni huyo kijana anaitwa Director Carter. Huyo Director Carter anapaa yeye mwenyewe pia asaidiwe. Yeye pia atakikana afanye nini? Asaidiwe. This man is a hero. Nataka kuambia asaidiwe. Nataka kuwekea usikie vile alikuwa anahojiwa na madam mmoja alikuwa anaita Sandra Show kwa YouTube yake anaitwa Sandra Show. Kwa wale ambao walikuwa na watch YouTube Director J kitambo, wale ambao walikuwa na watch Turuke kitambo, na gani you can remember Sandra Show. So Sandra alimwatch huyu jamaa anaitwa Director nani? Director Carter. Director Carter lazima tupongeze bwana. Mtu akifanya mzuri mpongeze. Kama uwezi mlipa mpongeze. Kama uwezi msaidia kitu yote, muombe dua. Kama uwezi mfanyie kitu yote, mpe jamaa moyo, akuwe naye aone alifanya kitu mzuri. Si unanyamaza. Si unanyamaza. Ongeeni. This boy, this man, this gentleman amefanya kitu muhimu. Imeshinda watu wangapi walikuwa wanapita barabara wameshindwa kufanya? Yeye amejitolea.
Who is this Carter?
Oh, Carter.
Who is this Carter?
Carter ni msee tu fulani simple, but si simple boy, simple gentleman.
Tunajua si Steve Simple, Steve Simple Boy.
Ain't a simple boy. Yeah, ni msee tu fulani simple. Ukitaka kumjua
Nakumbuka ukifanya loyalty test kwa True KTV and that loyalty test ili hit over 600K views if I can remember very well.
Oh, yeah. Eh, unanikumbusha mbali, unanikumbusha mbali walai. About that sponyo.
Sasa
Eish.
naye ulikuwa umeomoka kijana.